Na msemaji wa serikali Daktari Isaac Mwaura amesema kuwa serikali imejizatiti kuimarisha ushirikishwaji wa watu wenye ulemavu katika maendeleo ya taifa, akibainisha kuwa hakuna Mkenya anayepaswa kuachwa nyuma katika upatikanaji wa rasilimali, fursa na ulinzi wa haki za msingi. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya watu wenye ulemavu, Mwaura alisema kauli mbiu ya mwaka huu, kukuza jamii jumuishi kwa maendeleo ya kijamii, inaendana moja kwa moja na wajibu wa katiba kuhakikisha usawa kwa wote. Wakati huo huo, wito umetolewa kwa wazazi wanaoishi na watoto wenye ulemavu kusita kuwaficha watoto wao manyumbani na badala yake kuwahusisha katika masuala muhimu ya kijamii.
Welcome to the place.
The government has placed equity, productivity, and inclusion at the center of our economic transformation. The key actions aligned to this agenda include, number one, strengthening social protection through the expansion of cash transfers for persons with severe disabilities and the regular, predictable release of funds, ensuring that households can meet basic needs with dignity. Already, over 50,000 households are benefiting from the Inua Jamii cash transfer program for those with severe disabilities, especially those with autism, Down syndrome, cerebral palsy, intellectual disability, and other developmental disabilities.
And I would really love for all the parents who are having children with disability to bring them out, to give them a chance to experience what is going out here.
Nahimiza wazazi wengi wanaume wasitoroke kuachia wamama hiyo mzigo, sababu unakuta hawa watoto